Ni kweli alama 22 tulizokuwa nazo sisi, nafikiri kuna timu zingine kama mbili au tatu wenzetu pia wana alama kama hizo. Ukiacha sisi wenye alama 22, utakuta walio juu yetu pia kama wametuzidi sana ni alama mbili, ukiacha wale ambao wako juu zaidi. Hii ndio inaonyesha kwamba nafikiri jana niliongea na chombo kimoja cha habari nilisema kwamba ligi yetu ya NBC Premier League ni ligi ngumu yenye ushindani, lakini ndani ya ligi hii kwa mtazamo wangu naamini kabisa kutazaliwa ligi nyingine ndani ya ligi. Kwa nini? Ukiangalia timu ambazo zimesogeleana na timu ambazo ziko juu utaona kabisa kuna gap kubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa itafika mahali wale ambao watagombea ubingwa muda si mrefu watajulikana ni nani na nani, halafu kuna ligi nyingine itazaliwa hapo ndani ya ligi hiyo. Ndio ligi kwenye hilo kundi letu, watu wa alama 22, 22, 23, wale waliopita na alama moja moja, alama mbili mbili. Naamini kabisa ligi itakuwa kama ilivyo, ni ngumu, itaendelea kuwa ngumu. Kwa hiyo kwa swali lako la alama 22 tulizokuwa nazo, kikubwa ni kutafuta alama katika michezo yetu tuliyokuwa nayo, tukianza na mchezo wa kesho. Maandalizi ya kucheza na mchezo wa kesho na timu nzuri Azam, kati ya timu ambayo ni majiant kwenye ligi yetu, tunalielewa hilo na nafahamu. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama Azam ili kupata matokeo tutazichukua, na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kheri itapatikana.
Inshallah.
Leo tunafahamu kwamba tarehe 27 tutacheza na Azam. Kwa hiyo wala halina shaka. Tunacheza na Azam, timu nzuri yenye technical bench nzuri, yenye wachezaji wazuri, wenye uzoefu wa kucheza ligi hii. Tunafahamu hivyo, tunaelewa hivyo na tunatambua. Kwa hiyo umuhimu wa kucheza na timu kama hiyo na maandalizi yake ya kucheza na mechi kama hiyo tumeandaa vizuri, yamekamilika na tuko tayari kucheza na Azam kesho.
Sawa. Swali la pili kwa mwalimu.
Niseme inshallah heri itapatikana. Ili upate matokeo mazuri lazima ufanye vizuri na mwisho yote upate matokeo yaliyokuwa mazuri. Ninaamini kabisa kwa swali lako nikualike kesho, Mungu akipenda, roho zikiwa hai, inshallah njoo kwenye uwanja uwaone Namungo. Inshallah heri itapatikana.
Sawa. Kuna swali lolote kabla sijamruhusu mwalimu kukaa pembeni kumpisha nahodha? Hakuna. Mwalimu, kuna mashabiki wa Namungo ndani, nje ya mipaka ya Tanzania, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, wanatamani kusikia neno lolote ukiwaalika kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC licha ya kwamba mpo ugenini.
Kwanza awali ya yote lazima niwaambie wapenzi wangu au mchezaji wangu wa 12. Siku zote mimi ni muumini, mchezaji wangu wa 12 ni wale supporters wetu. Supporters wetu wa Namungo, naamini kabisa wako bega kwa bega na sisi. Wale watakaojaliwa kuja kesho kwenye mchezo wetu, basi niwaambie tu kwamba vijana wao wako vizuri, wako tayari kuipigania Namungo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kikubwa na wale wapenda soka wote, basi njooni, maana kuna wapenzi wa timu zetu, kuna wapenzi, kuna wanachama, kuna mashabiki wa timu za Azam na Namungo, lakini kuna wapenda soka ambao wanapenda soka tu. Kwa hiyo nao pia niwalike waje kwenye soka. Naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho mechi itakuwa ni nzuri yenye ushindani, na mwisho wa yote Mungu aliyemwandikia kupata atapata.
Mwalimu, shukrani sana, nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Ni kazi yetu. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu Azam. Kwa hiyo kwenye hofu hapo mimi naitoa. Sisi hatuna hofu, lakini kwamba tunajua tunaenda kucheza na Azam, timu nzuri. Kwa kweli tunajuana, ndio maana nimesema kwamba nawaomba mashabiki wote wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia mechi nzuri, waje kuangalia mechi ya ushindani. Kwa hicho, kwa hiyo naomba kesho waje washabiki wengi sana waje kuangalia mechi ya ushindani na waje kuangalia burudani. Yes.
Shukrani sana mwalimu, mchezaji nahodha, na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Shukrani sana. Asante sana.
Shukrani sana.
Mimi kweli nilikuwepo hapo kipindi cha nyuma, lakini kwamba hii haiendani na mechi ya kesho. Sisi tunajiandaa kila mechi tulipata moja iliyopita.
Imekwisha, lakini tumejiandaa, tumepata ni kwamba kila mmoja mpaka saizi tuko wazima kabisa, tumefanya mazoezi ya mwisho asubuhi hii. Azam timu moja nzuri, lakini na sisi pia ni wazuri. Kwa hiyo nachotegemea kwamba kesho mechi itakuwa nzuri na itakuwa mechi moja ndani sana. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, angalia burudani na mechi. Yes.
Ya saa 1 kamili za usiku. Na sasa ni wakati wa kuzungumza na kikosi Azam FC, na tayari kikosi cha Azam FC Rashid.
كيف كل شيء تمام؟